Kwa jina naitwa Charles Pascal Mtula, ni technician shamba la mbegu Msimba. Mbele yenu hapa ni mtambo wa kuchakata mbegu, ni mtambo wa kisasa kabisa ambao unatumia kompyuta kuwasha. Mtambo huu unachakata mbegu za aina mbalimbali. Mbegu aina mbalimbali, kwa mfano kama mahindi, mtama, alizeti, ufuta, choroko, yaani mazao kila aina yanachakatwa hapa. Kwa mtambo huu unatumia mifumo ya upepo na sensa ambazo zina sensi mazao yanayoingia kutoka kwa shambani. Kwa mfano kama kuna intake, ni sehemu ambayo mazao yanaingia, mfumo wa vumbi unakusanywa unaenda nje. Na hii mashine haifanyi air pollution, yani kuchafua mazingira. Imetengenezwa maalum, lile vumbi jepesi linakuwa linakusanya sehemu moja. Na hii mashine inachakata tani 3 kwa saa kutokana na aina ya zao. Kwa mfano kama alizeti inaenda tani 2, ufuta 3. Kwa hiyo utakuta kila zao inachakatwa vizuri kabisa. Pia hii mashine inaweka dawa moja kwa moja, yani sio kwamba unatoa mbegu pembeni unapeleka nje, sijui na hii mbegu inamaliza kila kitu. Unaweka mbegu chafu, inasafisha na inapiga dawa na inahifadhi. Kwa hiyo ni mashine ya kisasa ambayo inatusaidia sana sana sana, sababu mazao sasa hivi ni mengi na hii mashine inafanya kazi kwa ufasaha kabisa. Tunatoa shukrani kabisa kwamba mashine inatusaidia sana.
Kwa majina naitwa Godlove Kanuya, ni afisa kilimo lakini pia ni msimamizi wa kituo cha mauzo cha shamba la mbegu Msimba. Katika kituo chetu cha mauzo, kwa lengo la kuanzisha kituo hiki cha mauzo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa wilaya ya Kilosa, kwa sababu hapo mwanzoni wananchi wa wilaya ya Kilosa walipata sana hadha ya kupata mbegu bora, na ukizingatia wakulima wa wilaya ya Kilosa wengi wao ni wakulima. Hivyo ili kupata mbegu ilikuwa inamlazimu lazima asafiri mpaka Morogoro. Lakini kwa kuanzishwa kwa kituo hiki imekuwa ni nafuu sana, kwa sababu wananchi wa wilaya ya Kilosa wanaweza wakapata mbegu zetu kwa urahisi. Kuna mbegu ya mpunga aina ya Saro 5. Mbegu hii ni mbegu ambayo inalimwa sana mabondeni na ni mbegu ambayo imeonekana kupendwa sana na wananchi wengi kwa sababu ya productivity yake au kiwango kinachopatikana baada ya kuvuna, kwa sababu kwa ekari moja mwananchi anaweza akapata kuanzia gunia 25 mpaka 30. Lakini ni mbegu ambayo pia inapendwa sana wananchi kwa sababu inakomaa ndani ya muda mfupi ukilinganisha na mbegu zingine, kwa sababu yenyewe inachukua siku 110 mpaka 120 mwananchi anakuwa ameshaivuna tayari. Lakini pia tuna mbegu yetu ya alizeti, ni mbegu ambayo ni aina ya record. Pia ni mbegu ambayo imependwa sana na wananchi wengi kwa sababu ni mbegu ambayo ina kiwango kizuri katika utoaji wa mafuta, sababu utoaji wake wa mafuta ni kuanzia asilimia 32 mpaka 42, ikimaanisha kwamba kwenye gunia la kilo 60 anapata kuanzia lita 18 mpaka 25. Huko mitaani kumekuwa na biashara nyingi nyingi. Mtu anaweza tu akachukua mpunga akasema huu ni mpunga wa ASA. Sasa ili kutatua hiyo changamoto, si kuna vitu ambavyo tunavitumia. Cha kwanza ni mifuko yetu. Utaona mifuko imeandikwa ASA. Lakini mifuko tu haitoshi. Pia kuna hivi lebo tunaweka huku ndani ambazo ziko zimeandikwa kwa rangi ya nyeupe, zimekuwa printed, ambayo itaonyesha aina ya mbegu, tarehe mbegu ilipovunwa, tarehe ambapo mbegu ilikuwa packed kwenye hii. Kitu kingine ambacho tunazingatia zaidi, kuna hizi lebo za udhibiti ubora ambazo zinatolewa na wenzetu wa TOSCI, kwamba hii bidhaa kweli ni sio fake. Ina maana kwamba kuna kitu kama vocha wanakuwa wameweka hapa. Ina maana yule mwananchi akikwangua, akifuata haya maelekezo aliyopewa hapa kwenye vocha, yatakuja yatamuonyesha tarehe ambapo mbegu ilikuwa packed na ni aina gani ya mbegu. Kwa hiyo kwa kutumia vitu hivyo inamaanisha kwamba inatusaidia hata sisi kuweza kudhibiti udanganyifu. Kunakuwa hakuna bidhaa feki zinazoenda sokoni.